Sio kweli. Sio kweli. Nakwambia tena, sio kweli. Unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa sababu gani nimeanza somo hili kwa kuambia kwamba sio kweli. Katika siku leo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika somo hili, na nitaenda kufungua uweze kujua ni dhana gani ambazo zinapotosha watu katika jamii yetu, na mwisho wa siku wanaua maono au ndoto walizokuwa nazo katika maisha yetu. Kwa sababu katika jamii ya sasa hivi kuna watu ambao wana maono makubwa, kuna watu ambao wana ndoto kubwa, lakini mwisho wa siku zile ndoto au maono waliokuwa nayo wanashindwa kuweza kuyatimiza kwa sababu ya dhana ambazo wanaziamini katika jamii yao. Na unakuta kwamba dhana walizokuwa nazo, au naweza sema zile kauli ambazo watu wanaziishi katika jamii zao au katika jamii yao, unakuta sio za ukweli na wala hazina ukweli wowote. Sasa tuangalie sio kweli kivipi, au sio kweli katika mambo gani sana sana? Ndiyo, sio kweli kwamba ili ufanikiwe unahitaji elimu kubwa sana darasani. Naomba nikukumbushe kitu moja kwamba haimaanishi kwamba wewe ambaye una elimu kubwa ya darasani utafanikiwa katika maisha yako. Na wala haimaanishi kwamba yule ambaye hajapitia kisomo cha aina yoyote wala ambaye hana elimu kubwa katika maisha yake hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Lakini ni kwa sababu ni kitu ambacho tumekuta katika jamii yetu kwamba tunaaminishwa kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kupata elimu kubwa sana. Ni kitu ambacho kimedumaza akili za watu wengi sana kutokuamini katika maono waliokuwa nayo na kuona kwamba hawawezi kuweza kufanikiwa katika maisha yao. Kuna watu ambao wamesha la saba, kuna watu ambao wamesha form 4, kuna watu ambao wamesha form 6. Na wanadharau ile elimu waliokuwa nayo. Waona kwamba ile elimu waliokuwa nayo hawezi wakafika nayo mbali. Kuna mwingine ambaye hajasoma kabisa, anaona kwamba yeye hawezi kufika sehemu yoyote ile katika maisha kwa sababu hana elimu kubwa sana darasani. Na nikumbushe wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo, ukija katika kitabu kitakatifu Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kumbuka kwamba haikusema watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu kubwa darasani. Au Biblia haikusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu ya darasani. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Biblia inamaanisha kwamba kuna maarifa ambayo kumbe watu wanaweza kayapata na wakafanikiwa katika maisha yao, na sio tu iwe ni elimu ya darasani tu au maarifa ya darasani tu. Ina maana kuna different choices ambazo zipo, mtu unaweza kuamua unatafute maarifa namna gani ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Wengi tumezaliwa na ujinga, lakini ni maamuzi yetu kwamba kuendelea kubaki na ule ujinga au kuondoa ule ujinga. Kwa sababu unapokosa maarifa fulani ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Na haimaanishi kwamba hii lazima iweze kuwa elimu ya darasani au maarifa ya darasani. Ili ufanikiwe hauhitaji elimu kubwa sana. Kuna watu ambao unakuta wana elimu kubwa sana, lakini mwisho wa siku maisha waliokuwa nayo ni chini hata ya mtu ambaye unakuta kuna mtu mwingine ambaye hata hajaingia darasani au hana elimu hata kubwa darasani. Mafanikio ni kitu kingine. Elimu ya darasani sio kipimo cha mafanikio katika maisha yako. Elimu ya darasani ni jambo lingine na mafanikio ni kitu kingine vile vile. Na hii ni kwa sababu unakuta kwamba watu wengi tunakuwa na hii dhana kwa sababu ni jamii nzima ndio inaangalia katika hili jambo. Kiasi kwamba mtu anasahau juu ya maono aliyokuwa nayo, mtu anasahau juu ya kujiamini kwa sababu anadhani kwamba mimi sina elimu kubwa ya darasani, sijafika chuo, sina masters, siwezi nikafanikiwa, au sina PhD, siwezi nikafanikiwa. Huo ni uongo. Mafanikio yapo kwa ajili ya kila mmoja, lakini kila mmoja kwa namna gani? Au ni vitu gani ambavyo mtu labda inabidi uweze kuvizingatia hata kama una elimu ndogo uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na nikumbushe kitu kimoja kwamba dhana ya mafanikio imekuwa ikiharibiwa sana na watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wameweka dhana ya mafanikio katika upande wa fedha tu, na wanasahau vitu vingine ambavyo fedha pia haiwezi ikanunua. Ukiangalia katika maana ya mafanikio, mafanikio sio tu kupata fedha. Mafanikio ni mtu kutimiza kile ambacho ulipanga uweze kutimiza katika maisha yako.
Mafanikio ni kuweza kuishi katika kusudi ambalo Mungu ameweza kupangia kuweza kuliishi katika maisha yako. Hayo ndio mafanikio. Kutimiza jambo fulani, kuishi katika kusudi lako. Hayo ni mafanikio. Tofauti ni huja tu ni kwamba huwa tunatofautiana katika level za mafanikio katika maisha yetu. Na wengi huwa tunajilinganisha kiasi kwamba tunasema kwamba huyu ni tajiri, labda ni mkubwa duniani, huyu ni tajiri kuliko mtu mwingine, lakini kumbe tunakuwa tuna level tofauti za mafanikio katika maisha yetu. Mafanikio yako haiwezi kuwa sawa na mafanikio yangu, wala mafanikio yangu haiwezi kuwa sawa na mafanikio yako. Lakini kila mmoja anaweza akafanikiwa akifuata vitu hivi. Hata kama una elimu ndogo, ukifuata vitu hivi utafanikiwa. Na utaua hii dhana kwamba ili ufanikiwe unahitaji elimu kubwa sana ya darasani. Moja, unahitaji elimu kubwa ya utambuzi kuliko vyeti vingi vya darasani. Kuna watu wengi sana ambao wanadhani kwamba mimi ili niweze kufanikiwa niwe na vyeti vingi vya darasani. Kuna watu wana vyeti vingi kiasi kwamba vile vyeti vinawazidi uwezo hata wa kufikiri. Yaani kwamba una vyeti vingi ambavyo vinakuelezea kuwa na maarifa fulani ambayo unakuta wewe mwenyewe hauna yale maarifa. Kwa sababu sio kila mwenye cheti anajua kile ambacho ameweza kukisomea. Kuna mtu anaweza akawa na cheti ya kitu fulani, lakini ukimuuliza kitu ambacho amekisomea sio kwamba anakijua chote. Kwa hiyo unahitaji utambuzi binafsi. Utambuzi binafsi ndio siri ya mafanikio. Utambuzi binafsi ndio ambao utakusababisha wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako, sio vyeti vingi. Kuna watu wana vyeti vingi, lakini mwisho wa siku mafanikio aliyokuwa nayo ni tofauti hata na yule mtu mwingine ambaye hana cheti chochote kile cha darasani, cha elimu aina yoyote ile, cha ngazi yoyote ile. Utambuzi binafsi ni kitu ambacho ni muhimu. Unaweza ukawa na vyeti vingi vya darasani, lakini kama hauna utambuzi binafsi, vile vyeti ni nothing, ni kazi bure. Unaweza kuwa na kipato kizuri na ukawa na elimu ndogo, lakini kama hauna utambuzi binafsi ni kazi bure. Unaweza kuwa na elimu ndogo, unaweza kuwa na kazi ndogo, lakini kama hauna utambuzi binafsi hauwezi kuendelea katika ile kazi, wala hauwezi ukafanikiwa. Namba mbili, unahitaji kuwa na picha nzuri katika jamii yako kuliko status nzuri ya kazi yako. Status yako haina uzuri kama picha uliokuwa nayo katika jamii yako. Unaweza kuwa na cheo kizuri sana, lakini kama una picha mbovu katika jamii yako ni ngumu sana uweze kufanya kitu cha maendeleo, kwa sababu kumbuka, rasilimali watu ni kitu muhimu kuliko chochote kile. Unaweza kuwa na fedha ukafungua biashara, lakini kama una picha mbaya katika jamii yako, mafanikio kwako hayawezi yakapatikana. Unaweza kuwa na cheo kizuri, lakini kama picha iliyopo katika jamii yako ni picha ambayo ni mbovu, mafanikio yako yanaweza kuwa ni ngumu sana kuweza kuyapata. Kwa kama hata kama una elimu ndogo au una kisomo kidogo au hata haujaenda darasani kabisa, hakikisha kwamba unajenga picha nzuri katika jamii yako ambayo unaishi. Hakikisha kwamba watu wanakusema kwamba, au watu wanakutazamia kwa mazuri katika jamii yako. Na matatu, unahitaji uwepo wa Mungu katika mambo yako kuliko uwepo wa bosi wako. Simaanishi kwamba bosi wako hana umuhimu. Bosi wako ana umuhimu na inahitaji uweze kumheshimu. Lakini kumbuka kuna bosi wa mabosi ambaye ni Mungu. Biblia inasema kwamba usimtegemee binadamu. Maana ukimtegemea binadamu anguko lako li karibu sana. Lakini ukimtegemea yule ambaye anategemewa na kila binadamu, mafanikio yako yatakuja. Kwa hata kama una elimu ndogo, hata kama hujasoma, hata kama labda unajiona kwamba wewe huwezi ukafanikiwa, ukimtegemea Mungu na ukapiga kazi, mafanikio yako yatakuja. Ukiwa na utambuzi binafsi, ukiwa na picha nzuri katika jamii yako, na ukawa karibu na Mungu kuweza kumshirikisha mambo yako na kuweza kuomba msaada wake, mafanikio kwako hayatapingika. Sio kweli kwamba ili mambo yako yaende itakuhitaji upendo na kila mmoja. Huu ni uongo. Hauwezi ukapendwa na kila mmoja. Na wala sio kila mmoja ambaye atavutiwa na mambo ambayo unayafanya. Na wala sio kila mmoja ambaye atavutiwa na sifa ambazo unazo. Na wala sio kila mmoja ambaye atakusupport mambo yako yaweze kusonga mbele. Kuna mwingine yupo kazini. Umeingia kazini, utendaji wako kazi mzuri, umepata promotion. Kuna mwingine amekaa pale kazini miaka 5, mwingine miaka 10, mwingine mpaka miaka labda 15.
Hajapata promotion ya namna yoyote ile. Alafu unaenda pale katika mazingira ya kazi kwenu unategemea kwamba kila mmoja akupende. Kuna wengine atakuchukia, lakini sio kila mmoja ambaye atakupenda. Na wala sio kila mmoja atakusupport katika mambo yako. Kwa hiyo kumbuka kwamba ili mambo yako yaende hakuhitaji uweze kupendwa na kila mmoja. Lakini unachohitaji ni kwamba unahitaji watu sahihi. Ni lazima uweze kuwa na chaguzi ya watu sahihi. Aidha katika kazi ambayo unaifanya, aidha katika sehemu ambayo umeweza kujiajiri, aidha ni katika sehemu ambayo umefungua biashara yako. Unahitaji watu sahihi. Sio uanze kuconcentrate kwamba nataka kila mmoja aweze kunipenda. Hakuna kila mmoja ambaye anaweza kukupenda. Kila mmoja na maisha yake. Kuna wengine umefanya kitu fulani umefanikiwa, kuna mwingine kile kitu amekijaribu na ameshindwa miaka yote nenda rudi. Wewe umekuja umekiweza. Kuna mwingine mafanikio yako kwake ni kama labda ni amechomwa na mwiba au na sindano vile. Kwa usitegemee kwamba ili mambo yako yaende kwamba utegemee kila mmoja au upendwe na kila mmoja. Hapana. Unachohitaji kuweza kuwa nacho ili mambo yako yazidi kusonga mbele, unahitaji watu sahihi. Unahitaji maarifa na taarifa sahihi, ni kitu ambacho ni muhimu. Unahitaji maarifa na taarifa ambazo ni sahihi kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu maarifa mimi ndio huwa nasema ni kama fuel, au ndo kama naweza kusema kama ndo kama nguvu kazi usifanye jambo lako liweze kwenda mbele vizuri zaidi. Mimi huwa napenda kutumia mfano wa gari. Gari inaweza kuwa ni jambo lako, lakini kuweza kumove gari lako katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine unahitaji mafuta. In the same place kwamba jambo lako linahitaji maarifa ili uweze kusonga mbele. Na maarifa unaweza kusema ni taarifa ambazo ni sahihi vile vile. Maarifa ambayo ni sahihi na taarifa ambazo ni sahihi vile vile. Taarifa ambazo ni sahihi kusudi uweze kuelewa jambo lako vizuri zaidi na uweze kuelewa kitu gani ambacho unakifanya. Unahitaji maono sahihi. Unaweza kuwa na jambo ambalo ni sahihi, lakini kama una maono ambayo sio sahihi katika jambo ambalo unalifanya, jambo lako litakuwa halina maana yoyote. Kwa ili mambo yako yaende, haihitaji uweze kupendwa na kila mmoja. Unahitaji maono ambayo ni sahihi. Ukiwa na watu ambao ni sahihi, ukiwa na maono ambayo ni sahihi, utakuwa na watu ambao ni sahihi. Na ukishakuwa na maarifa ambayo ni sahihi, unasonga mbele. Unahitaji msimamo wa neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Binadamu usiwategemee sana. Usitegemee kwamba kila mmoja atakusupport uweze kusonga mbele. Lakini kuna Mungu ambaye yeye anapenda kuona sisi tunafanikiwa. Mungu wetu sio Mungu ambaye ni maskini. Mungu wetu sio Mungu wa kushindwa. Na kama alitumba kwa mfano wake, na maana alitumba katika mfano wa ushindi. Na kama sisi tunataka ili mambo yetu yazidi kusonga mbele, ni lazima tuweze kumtegemea yeye ambaye ni mshindi vile vile. Kwa hiyo ni lazima uweze kutumia neno la Mungu, ni lazima vile vile uweze kumtegemea Mungu mwenyewe. Kwa sababu lile jambo ambalo analifanya, yeye ndo chanzo. Na kama yeye ndo chanzo, ina maana yeye pia ana mizo kufanya uweze kufanikiwa katika jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo kila mmoja aweze kupenda. Fanya mambo yako kwa usahihi, mpende Mungu. Tumia neno lake. Na Mungu atakufikisha mbali katika jambo ambalo unalifanya. Sio kweli kwamba ili uheshimike basi igiza maisha ya unavyotaka uwe. Huu ni uongo. Ni uongo. Kuigiza maisha yako, maisha fulani ambayo sio ya kwako, hakupeleki sehemu yoyote ile. Zaidi na kurudisha nyuma tena zaidi tu. Kuna kale kasema ambacho watu wengi wanapenda kutumia kwamba fake it until you make it. Mimi huwa napenda kuambia kwamba fake it until you become an original fake. Hauwezi ukafika afu ukatemua upate matokeo ambayo ni sio ya kufake. Huo ni uongo. Na huo unadanganyana. Fake it until you become an original fake. Yaani mpaka unakuwa ni ile yule, yaani ile kitu ambacho original fake, kitu ambacho ni fake ambacho ni original. Ili uheshimike, hauhitaji kuweza kuigiza maisha. Unahitaji sio uweze kufanya nini uweze kuheshimika. Ili uheshimike, unahitaji ukweli wa maisha yako. Ishi katika uhalisia wa maisha yako. Zingatia sana hili. Ishi katika uhalisia wako. Usikimbie uhalisia wako. Uhalisia wako utakufanya uweze kuheshimika na watu. Uhalisia wako utakufanya watu waweze kuthamini. Mbili, unahitaji kujenga tabia njema. Tabia njema ni kitambulisho chako. Kuhakikisha kwamba unajenga tabia ambayo watu watakuona wewe ni mtu fulani wa thamani, tofauti na jinsi watakavyoona ukiwa na tabia ambayo haziridhishi au tabia ambazo ni mbovu. Sasa ili uweze kuheshimika, kuwa na tabia njema.
Jenga tabia njema. Namba tatu, unahitaji uweze kugusa jamii yako kwa namna yote ile. Ili uweze kuheshimika, gusa maisha ya watu wengine. Ukigusa maisha ya watu wengine utaheshimiwa sana. Ukiangalia viongozi wakubwa duniani, watu matajiri, wanaheshimika sio tu kwamba kwa sababu wana hela nyingi. Wanaheshimiwa kwa sababu ya vitu ambavyo wanaifanya katika kugusa jamii zao. Angalia kina Bill Gates, angalia kina Aliko Dangote, kina Mark Zuckerberg, kwa namna moja au nyingine wanagusa maisha ya watu. Na ndio kitu ambacho kinafanya kwamba wanazidi kuheshimika, wanagawa ajira, watasaidia jamii, wataanzisha organization. Na ndio vitu ambavyo vinafanya kwamba wanazidi kufanya kuheshimika. Kwa hiyo gusa maisha ya watu wengine katika jamii yako kwa namna yote ile. Hii utaheshimika. Kama ni kuelimisha, elimisha, utaheshimika. Unahitaji kuwa na ushirikiano na wengine, shirikiana na watu wengine. Uwezo wako utakavyo upeleka katika kushirikiana na watu wengine, kuna heshima fulani ambayo utapewa. Watu watakuheshimu. Na hasa kama ushirikiano wako utakuwa ni ushirikiano ambao utakuwa ni unaleta matokeo mazuri katika vitu ambavyo mtakuwa mnavifanya, utaheshimika sana, tofauti na kwamba ukawa unakaa kiwe mwenyewe tu, hautaki kushirikiana na wengine, wewe ni mtu wa mambo yako mwenyewe binafsi. Hiyo ni kitu kibaya, hauwezi kuheshimika. Sasa ili uweze kuheshimika, usiigize maisha yako. Sasa ili uweze kuheshimika, unahitaji kuwa na ushirikiano na wengine. Usiige maisha ya unavyotaka uwe. Sio kweli kwamba ukiumizwa basi kaa kimya utapata utatuzi. Hili ni jambo ambalo limekuwa likiumiza watu wengi sana, na jambo ambalo limekuwa likileta madhara kwa watu wengi sana. Mtu anakuambia kwamba mimi ni mwanaume bwana, siwezi nikamwambia mtu matatizo niliyokuwa nayo. Mimi labda ni mwanamke bwana, ngoja nikae na vitu kifuani. Kumwambia labda mtu maumivu niliokuwa au mambo ambayo napitia yananiumiza ni kujidhalilisha. Sio kujidhalilisha. Sio kujidhalilisha. Wewe ni chanzo cha matatizo uliokuwa nayo. Alafu tegemea uweze kuwa ni mtatuzi wa matatizo uliokuwa nayo. Sababu muda mwingine itakubidi uweze kuna matatizo ambayo sawa unaweza kugangamana wewe mwenyewe. Lakini kama kuna matatizo ambayo yameweza kukuumiza to the extent kwamba umeumia sana, sio jambo la kuweza kukaa nalo. Kwa sababu mwisho wa siku itasababisha uchukue maamuzi ambayo yataleta madhara mengine makubwa zaidi hata uliokuwa nayo sasa hivi. Kuna watu wameumizwa, labda ni kwenye mahusiano, katika maisha yao kwa ujumla. Wamejiua, wengine imefika mpaka hatua wamepelekwa jela kwa sababu ya vitu vya ajabu, kwa sababu ya ile kuumizwa. Kwa kukaa na kitu ndani sio suluhisho. Yaani huwezi kupata suluhisho kwa namna hiyo. Unapoumizwa, kuliko kukaa kimya, fanya hivi. Tafuta mtu wa kusikiliza au kumshirikisha unachoumia. Kwa sababu kuna muda mwingine mtu unazidi kuumizwa kwa sababu haushei na mtu mwingine kile kitu ambacho kinakuumiza. Na muda mwingine utatuzi matatizo ya mtu fulani yanapatikana tu kwa kusikilizwa. Yaani kuna mwingine mtu anahitaji uweze kumsikiliza tu na tatizo lake linaisha. Au kuna wakati mwingine wewe tatizo ambalo unalipitia unahitaji tu kusikilizwa na mwisho wa siku unajikuta uko vizuri. Kwa hiyo unahitaji uweze kujitambua. Kwa mimi nikiwa na hasira muda mwingine nahitaji niweze kumshirikisha mtu mwingine. Na hii inakusaidia sio tu kwamba utakuwa umesema, lakini pia inakusaidia mwenyewe. Maumivu yameathiri watu kisaikolojia, kiafya na vitu vingine vingi sana. Usipende sana kukaa na kitu ambacho kinakuumiza ndani yako. Tafuta mtu ambaye unamwamini, rafiki yako ambaye mnajuana vizuri, mshirikishe. Ile kukusikiliza, ile kushauri itakusaidia kuweza kuondoa katika maumivu ambayo unayo. Namba 2, unahitaji kuwa karibu na watu ambao wanakupa tabasamu la moyo. Unapoumizwa alafu unakaa na watu ambao wataendelea kusema vitu au wataendelea kufanya vitu ambavyo vitazidi kukuumiza, ni hasara kwako. Unapoumizwa, kaa na watu ambao watakupa tabasamu la moyo, kufurahia, kusahau kile ambacho unakipitia. Lakini sio tu kukaa na kitu fulani kimya ndani. Hapana, share na watu, kuwa karibu na watu ambao watakupa ni tabasamu la moyo, watu ambao watakufanya ufurahie, ucheke, usahau vile vitu ambavyo unapitia ambavyo vinakuumiza katika maisha yako. Usikae mwenyewe. Ukae mwenyewe ni danger sana hiyo. Unahitaji kutumia muda wako mwingi kwa vitu ambavyo ni chanya. Kuna mfano mmoja mzuri ambao huwa napenda kuutumia. Kwa uchukue glasi ambayo imejaa labda soda. Tuchukulie mfano Coca-Cola. Na pembeni ukawa na jagi la maji. Sasa ili uweze kuondoa ile rangi ya Coca-Cola jinsi ilivyo katika ile soda, ina maana inabidi uweze kumimina ile maji katika ile glasi. Na maji yatakavyojaa na kaanza kumwagika, Taratibu ile rangi ya Coca-Cola itaanza kupungua na mwisho wa siku atabaki maji kama maji. The same applies katika maisha yetu. Unapokuwa na mambo hasi mengi katika akili yako ambaye yanakuumiza, jitahidi kuweza kuingiza vitu vingi ambavyo ni chanya. Hiyo ni sasa na kumimina maji katika glasi ya Coca. Ninavyoja na itakavyoja na kuanza kumwagika, na wewe jinsi unavyoongeza vitu vingi ambavyo ni chanya, vitasababisha unaondoa vile vitu ambavyo ni hasi na vinakuumiza katika maisha yako. Lakini sio kwenda leo kutafuta vitu ambavyo vitazidi kukuumiza. Kuna mwingine labda mtu anakuta yuko katika majonzi, anasikiza labda nyimbo za huzuni, anakaa watu ambao wanaongea vitu ambavyo ni vya huzuni vile vile, au vitu ambavyo vinataka kuendana na scenario kama ya kwake, kitu ambacho kitamsababisha anazidi kuwa katika ile maumivu, anazidi kuumia zaidi. Kwa jaribu kutafuta vitu ambavyo ni chanya. Kama ni miziki, tafuta miziki ambayo ni chanya ya kufanya unaenjoy. Na naamini kwa kitu ambacho tulikuwa tumejifunza. Kwa hiyo ukiumizwa, usikae na kitu ndani yako. Usijifanye kwamba ni bansa kwenye matatizo. Utaumia zaidi ya pale na utapata madhara mengine makubwa sana. Jitahidi kutafuta mtu ambaye anaweza kukusikiliza, kwa karibu na watu ambao watakupa tabasamu la moyo wako. Tumia muda mwingi kuingiza vitu ambavyo ni chanya haswa katika akili yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini vile vile ningependa kukumbusha kwa wewe ambaye inawezekana kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana na sisi katika YouTube channel yetu, naomba uweze kusubscribe katika channel yetu, share na wenzako, marafiki zako katika magrupu yako ya WhatsApp vile vile, waweze kujifunza kitu fulani katika somo hili la siku ya leo. Mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.